Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kutia somo linalohusu ndoto, nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia. Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine, ili Mungu apate kumwokoa yeye na uombee na wengine, apate kuokoa wewe na uombee na wengine. Leo tunajifunza somo linalohusu ndoto. Ukiota ndoto unapigwa kwenye miguu, unapigwa miguu yako. Mungu anakujulisha nini? Unashambuliwa, unadhoofishwa utayari wako ili ushindwe kufanya maamuzi kwa wepesi, ili uweze kufanikiwa kwenye hapo ulipoota ndoto. Unapigwa miguu wapi? Kwenye biashara yako, kwenye kanisa lako, kwenye uchumi wako, kwenye huduma yako, wapi hapo ulipoota ndoto? Nyumbani kwako, hapo ulipoota ndoto unapigwa miguu, unadhoofishwa, umeingiziwa hali ya kudhoofika au kudhoofishwa utayari wako kwenda kupokea mambo mema ambaye Mungu anakujalia. Mtu akipigwa miguu au akifungwa miguu, utayari wake huwezi kwenda kushika kwa mikono chochote, viungo vyote vya mwili vinashirikiana. Huwezi kwenda kushika chochote kama miguu imefungwa, unakwenda, maana yake utayari wako umedhoofishwa, utayari wako kuchukua hatua, kuyaendea mambo mema ya Mungu anayetaka, unakuwa mgumu kufanya maamuzi, unakuwa mgumu kufanya maamuzi. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 5 kuanzia mstari kwanza na kuendelea, kudhoofishwa miguu, kushambuliwa miguu, unapigwa miguu, unapigwa na nini? Hapo ulipoota ndoto unapigwa miguu. Mungu anakujulisha nini? Yohana 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11, Biblia inasemaje? Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwaye kwa Kiebrania Bethesda. Birika ni kama bwawa, nayo ina matao matano, milango mitano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza. Vipofu, viwete, miguu, wanasumbuliwa na miguu, nao waliopooza. Waliopooza nini? Miguu, wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati malaika alishuka akaingia katika ile birika, akaingia katika ile bwawa, akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza, aliyekuwa na utayari wa kwanza, miguu ya haraka ya kwanza, baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Nimekwambia unaota ndoto unapigwa miguu, utayari wako kuingia kupita kwa haraka ili kupokea, kufanya maamuzi na kupokea yale Mungu aliyokukusudia. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38, amekuwa mgonjwa wa miguu. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo ya kupoza miguu, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mimi sina mtu mwenye utayari wa kutumia miguu yake ili kunisaidia mimi, ila ninapojisogeza sogeza ili kutumbukia maji yanapotibuliwa, mtu mwingine anapita mbele yako. Nimekuambia unazuiwa kufanya maamuzi, ndio maana watu wengine wanapita kwa kasi mbele yako, wanafanya maamuzi kuchukua mafanikio yako ambaye ulitaka kuanzisha biashara fulani sehemu fulani, unakuta mtu mwingine ameenda kufanya biashara ile ile. Ulitaka kufungua kampuni sehemu fulani, unakuta mtu mwingine ameenda kufungua kampuni ile ile. Unashambuliwa, kudhoofishwa maamuzi kwenye miguu, unapigwa miguu. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitike godoro lako uende. Kwa jina la Yesu, hata wewe simama, jitike godoro lako uende. Omba rehema, omba toba. Yesu ukimkiri kwa kinywa chako Bwana na Mwokozi maisha, utaokoka na wote wanaopita mbele yako kuchukua baraka zako, kuchukua utayari wako, maamuzi mbele yako. Asante kunisikiza, hata tena wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele, kitufe hicho, bonyeza subscribe, bonyeza kengele, yale Mungu anakujulisha yote, anakuwazia mema, upate kujua namna ya kumwomba na kupokea utayari wenye mafanikio. Hata wakati mwingine tutakapojalia, Mwenyezi Mungu akitujalia, wakati mwema. Amen.